Tuhamie sasa katika upande wenu, tukimwangalia mnyama ameendelea kuwaka kuwaka tena, ni kwamba tuseme kwamba Albadili imefanya kazi.
Unajua mimi niliposema Mohamed Bajaber ni Cristiano Ronaldo mpya, wengi walinibeza, akiwemo ndugu yangu Dosa. Mohamed Bajaber, what a player, what a finishers. Lazima tukubali kwamba bado hajawa fit, hana bado utimamu ule wa mwili, lakini statistics, namba zake zinambeba. Kacheza mechi mbili, magoli mawili, akicheza mechi 10 itakuwaje? Brother, huyu ni Cristiano Ronaldo mpya.
Wajibika Cristiano Ronaldo.
Mohamed Bajaber, tumvumilie, tumpe muda. What a player, what a player.
Dunia itamjua.
Bado kidogo tu wote mtaungana na mimi kuamini kwamba Mohamed Bajaber ni mchezaji wa namna gani.
Labda kupiga kwenu Albadili ndio imechangia kuhusiana na matokeo ambayo mnayapata.
Unajua Simba ina quality. Simba ina quality. Basi tu ni mambo madogo madogo ambayo ni ya kusawazisha. Umeelewa? Ni mambo madogo madogo. Lakini unaweza kuangalia kwamba tupo kwenye Mapinduzi Cup. Bado mimi naona kama Mapinduzi Cup tunafanya nini? Mazoezi, tunatafuta muunganiko. Umeelewa? Lakini still kwamba pamoja na kutafuta muunganiko bado ile kombe tunalichukua.
Mnalichukua.
Ili kombe ni letu.
Yaani Mapinduzi Cup mnalibeba.
Kwa sababu gani? Ukiangalia ile Mapinduzi Cup sisi tunaongoza kuchukua mara nyingi. Sisi ndio wenye kombe lao.
Lakini kwenye kuchukua kuoni kama kuna ugumu fulani, maana mkija kuangalia lazima utakutana na mtani wako tena huko ambaye kila siku amekuwa akikanyaga wewe. Huoni kama kutakuwa na ugumu fulani hapo?
Ugumu nani wa kunizuia? Mtaje wewe ambao unayemwamini.
Huyo anakanyaga
Mtaje wewe ambao unayemwamini.
Yanga.
Yanga, wewe si unamwamini Yanga? Huyo Yanga mimi nimemfunga kwenye mechi ya mashabiki.
Mashabiki.
Nimempiga kwenye mechi ya mama zao. Unasemaje?
Wanawake.
Unasema wanawake?
Wanakuambia wanawake na mashabiki, sio akina Pacome Zouzoua. Cheza na Pacome Zouzoua.
Yanga imeshapotea brother.
Tayari.
Unaponambia Yanga imeshapotea. Yanga napokuambia imeshapotea kwa sababu gani? Unajua mpaka leo hii Yanga wanahangaika kuziba pengo la Aucho. Yanga mpaka leo wanashindwa kuliziba pengo la Aucho. Pengo la Aucho, na mimi niwaambie tu kupitia watazamaji wako, nawaambie pengo la Aucho ni Aucho mwenyewe.
Wanakuambia Damaro kaja kuziba.
Pengo la Aucho ni Aucho mwenyewe. Kama Simba tunavyohangaika kuziba pengo la Chama, ni Chama mwenyewe. Unajua kwa nini ninavyokuambia pengo la Aucho ni Aucho mwenyewe?
Kwa nini?
Aucho kaondoka Yanga. Yanga wamesema wamemleta Conte. Huyo Conte kashindwa kuziba pengo la Yanga. Wameachana naye. Wameenda kumchukua Damaro. Ambayo Damaro kashindwa, alikuwa Singida na Aucho of course. Na huyo Tchakei wameshindwa kumweza huyo Aucho mwenyewe. Wamemkimbia. Nao wamemkimbia Aucho, wamekuja Yanga kuziba pengo la Aucho ambao wamemwacha Aucho Singida. Brother, tunazungumzia pengo la Aucho jinsi gani wameshindwa kuliziba Yanga Afrika. Mmeshindwa, mmeleta wachezaji wanne ambao wameshindwa kuliziba pengo la huyo Aucho mwenyewe. Of course Tchakei wamemsajili Yanga, Damaro wamemsajili Yanga ili wazibe pengo la Aucho. Aucho mwenyewe wamemwacha Singida, ambao wanaomleta wazibe pengo la Aucho wamemkimbia Aucho Singida. Brother, wanazungumza afya ya akili, nao iangaliwe hapa.
Uogopeshi kwa usajili ambao unaofanya Yanga, maana tukiangalia nyie mpo kimya sana. Yanga wanaenda kuongoza vipi? Kuongeza.
Brother, mimi naona usajili wa Yanga wa ovyo. Of course, haiwezekani mumchukue msije mzibe pengo la Aucho wakati hao ambao mnawaleta wazibe pengo la Aucho wameshindwa kumchallenge Aucho Singida. Tchakei kaweza kumchallenge Aucho Singida. Damaro kaweza kumchallenge Aucho Singida. Wamemshindwa.
Wamemkimbia.
Wamemkimbia. Wamekuja kuziba Aucho gani? Aucho amebaki Singida. Yanga nao wasione aibu.
Sio kwamba timu kubwa wachezaji pia watabadilika, watakuwa wazuri.
Brother, Yanga wasione aibu. Wamrudishe Aucho kama Simba ilivyomrudisha Chama. Ili jambo watu wanashindwa kusema ukweli.
Wenyewe mshamrudisha Chama.
Chama of course washamrudisha Simba. Umeelewa?
Tangazo.
Kwa sababu wameshindwa kuziba pengo la Chama. Na mimi niwe mkweli. Ndio maana wameshindwa, ndio maana wameamua kumleta nani? Chama Simba. Kwa sababu wameshindwa kuziba Kuziba pengo la Chama, na Yanga na wao wamrudishe huyu Aucho, wasizunguke kabisa brother.
Hiyo unawapa ushauri
Kwa sababu gani? Haiwezekani umlete Tchakei, umlete Damaro wakati hao wawili hao wameshindwa, wamemkimbia, wamemshinda Aucho, wamemshinda Aucho Singida. Sasa kwa nini wasimrudishe yule ambaye wanamtaka? Yule Aucho mwenyewe original.
mwenyewe
Huyo Aucho original.
yule official.
Official Aucho arudi basi Yanga na wao. Umeelewa? Yanga hapa hebu waambie wasizunguke. Waachane naye huyu Tchakei, waachane naye huyu Damaro, wakamchukua Aucho original warudi Yanga. Atawasaidia. Kama Yanga, kama Simba walivyoachana na wachezaji wote wakaamua kumtafuta Chama mwenyewe, Chama original, wakamrudisha Simba. Na wao Yanga wasizunguke. Sababu unazunguka kwa Tchakei, unazunguka kwa Damaro, waende kwa huyu Aucho mwenyewe original, official Aucho, wamrudishe Yanga. Sababu pengo lake lipo. Wala lazimu. Pengo la Aucho Yanga lipo. Sasa unazunguka Conte, unazunguka Damaro, Tchakei wa nini? Wakati Aucho mwenyewe yupo Singida.
Sasa ukiambia kwa Damaro ndo umejipata sasa hivi, atakaa sawa.
Brother, huyu Damaro katoka wapi?
Singida.
Katoka Singida. Kamkimbia nani? Sema mimi nikupe 10,000.
Aucho.
Sema nikupe 10,000, kamkimbia nani?
Hajakimbia.
Kamkimbia Aucho. Kamkimbia huyo Tchakei naye kamkimbia nani?
Oh.
Kamkimbia Aucho.
Naamini Aucho kakimbia kwa.
Of course. Walikuwa wanaanza mbele ya Aucho hao. Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Unajua kwa namna fulani Simba wako sahihi kumrudisha Chama. Kwa namna fulani. Kwa nini? Wameshindwa kuziba pengo la Chama. Ndio maana wameona bwana isiwe tabu. Kwa kuwa tumeziba pengo la Chama, arudi Chama mwenyewe kwa kuwa yupo. Na Yanga na wao kwa kuwa Aucho mwenyewe yupo, wamrudishe.
Mbona warudishe?
Wamrudishe Aucho.
Kama umeshaisha.
Kwa sababu gani? Unavyoangalia Yanga, pengo la Aucho lipo. Na hii tuwe wa kweli. Unapozunguka, unapokwepa aibu kumrudisha Aucho, ndio utapotasikia tumrudishe Tchakei, tumlete Damaro. Utazunguka sana, lakini tuwe wa kweli, pengo la Aucho Yanga lipo. Umenielewa? Pengo la Aucho Yanga lipo. Na
Ni kitu gani ambacho kinakuaminisha sasa kwenye Mapinduzi Cup huko kwamba mnaweza mkachukua kikombe hivi hivi mbele ya mtani wako kama ulivyosema?
unajua nakwambia Simba washamaliza tofauti zao. Zile tofauti ambazo zilikuwa zinatugharimu zishaisha brother. Naogopa Simba ikishajipata. Ogopa Simba inapotumika neno nguvu moja.
Kwani Simba sasa imejipata?
Of course. Of course. Wewe unaona sasa hivi mashabiki wote tunaongea lugha moja. Mashabiki wote tunaongea lugha moja brother. Mwanzo Simba tulikuwa tuna tofauti. Niye mkweli. Lakini angalia sasa hivi. Naogopa Simba inapokuwa nguvu moja. Simba inapokuwa kitu kimoja brother. Tunapozungumzia nafasi ya 5 kwa ubora Afrika, Simba tukupata kwa bahati mbaya. Simba tulikuwa moja. Na ndio maana nakwambia ogopa Simba inapokuwa nguvu moja.
Wewe uogopi kwa kile alichokifanya jana Yanga kushinda goli 3 na timu waliocheza nao ni kubwa, ukiangalia kwenye michuano kule ya Zanzibar ni kubwa sana timu waliocheza, alafu wenyewe mmecheza na Mwembe sijui nini pale. Mmeshinda goli kimoja. Huogopi kwa zile goli zilizoshinda jana?
Unajua hawa Yanga Afrika, wewe unapoambia ameshinda goli 3, umenielewa? Hizo goli 3 za mchongo.
Mchongo wake upo wapi?
Umenielewa? Unashinda goli 3 za mchongo kwa sababu gani? Unaposhinda goli 3 na timu dhaifu. Kwa sababu kama ukiangalia je, unashinda goli 3, angalia mpira umechezwaje.
Ile.
Unajua kwenye mpira haiangalii umeshinda magoli mangapi. Unaangalia ule mpira umechezaje. Umeelewa? Umechezaje? Inawezekana umeshinda magoli 3 lakini umecheza na timu dhaifu.
Kwani timu sasa
Umeshinda goli 1 lakini ule mpira, angalia mpira umechezaje. Simba tumeshinda goli 1 lakini tumelizika. Kila mtu katoka kwenye mechi kasema yes. What a performance. Inawezekana ukashinda magoli 4 lakini ukacheza mpira mbaya, ukacheza na timu dhaifu. Mimi nikwambie brother, Simba imejipata. Simba tushakuwa kitu kimoja. Simba ya sasa nguvu moja. Na mimi nikwambie Yanga walichofanya kosa kuruhusu ile Albadili isomwe. Ile Albadili imekuja kuwaumiza moja kwa moja.